Kuwa kwa ndoa ikaharibika, tukaachana miaka mingi. Pastor, nimejaribu maisha, nilikuwa na mali kweli kweli, nilikuwa na mali kweli kweli nikiwa peke yangu kuanzia 2015.
Ulikuwa? Ulikuwa na mali. Songa hapa. Ulikuwa na nini na nini na nini maishani mwako? Songa mama.
Mimi nilikuwa nauza cereals, naenda mpaka Uganda naleta vitu nikiwa peke yangu, kama mwanaume ameniacha, nikiwa na hao watoto wawili.
Yes.
Kusema ukweli, nimelalia shida. 2015 nilikuwa na gari, kuwa na pikipiki tano, nilikuwa na kisiagi ya kusiaga maunga, kuwa na store ilikuwa inabeba gunia zaidi ya 50,
Yes. Stock yako ilikuwa ya pesa ngapi?
zaidi ya 300.
Zaidi ya 300,000. Sasa hiyo gari umesimamisha hapo nje.
Saa hii nikiongea hivi vile nimesimama hapa, ni mara yangu nimekuja hapa, shida imenitoa kwa nyumba, nadaiwa, biashara iliisha, gari ilikufia Machakos, pikipiki ziliharibika zikawa sitoki zote.
Biashara iliisha. Zote, pikipiki tano. Gari ilikuwa gari gani?
Gari ilikuwa Probox na watu wa pangi ndio walinisukuma ninunue ati nifanyie kazi. Hiyo time wakiona nikiwa na pesa sichukui loni.
Wakiona ukiwa na pesa. Akaunti yako imewahi fika milioni whatever.
Haikufika, ilikuwa 800. Sasa wakaona sichukuangi loni juu nilikuwa na stoki ya kutosha.
Yes.
Mimi nilikuwa najulikana kwa hiyo kijiji, kila kitu inapatikana kwangu.
Nini ilihappen ndio mali yako ishuke?
Ilianzia gari, gari ikaanguka Machakos, ikawa write off. Sasa kufuatilia nilipwe hiyo gari hapo ndio niliisha,
Sasa nataka niwafundishe na ule brother atawaeleza on Friday. That's why nataka watu waje Friday upate hekima watu wanaishanga aje. Wanakujanga wanachukua kitu kimoja kwako, mchawi. Anatumana 100 ama 200 ama anatumana hiyo cha hii kitu unauza, anatumana hiyo. Akishika hiyo anaanza kukunyonya step by step. Utaona mali inashuka, utatumia ile mali uko naye, ukikimbiza ile imepotea urudishe, unaisha milele.
ndivyo niliisha. Sasa hivyo ndivyo niliisha.
Hivyo ndio uliisha. Yes, inakuanga hivi, ulikuwa na half a million. Uko na stock ya 800. Unaona stock inashuka, unatoa 300 uongeze stock. Ukiongeza stock unabaki na 200. Wanakupembeleza, unapata tena 600 unaweka. Unaona stock inashuka, unatoa 400. Kumbuka siku ile ulitoa 200 bakabaki 300. Wanakupeleka hivi hivi hivi. Kwa hiyo kustukia hauna chochote, uko flat.
Pastor, hadi nilikuwa na shamba niliuza, hadi nilikuwa na nyumba Nairobi hapa, hiyo peke yake ndio nilipaki nayo.
Yes. Ulikuwa na nyumba mpaka hapa Nairobi.
Saa hii nikiongea niko na nyumba yangu, lakini nasikia kutoroka, nasikia nikimbie, nadaiwa pastor, nadaiwa.
Usitoroke mama.
Hata ni mama mwingine ameniambia leo kuja nikupeleke kanisa kuliko vile unang'ang'ana ukijificha ficha. Nadaiwa na watu. Hata jana sikuwa kwa duka yangu, duka imeisha, stoki sina, niko na watoto wawili. Hao watoto nimesomesa na hiyo maroni nimewasomesa vizuri.
Na hiyo ndio sababu unaona watu wanahitaji kuwa na hekima. Wakati mwingine this deliverance is very powerful. Two, tafuta mhubiri ambaye anaelewa spiritual. Sema amen. Tafuta madhabahu inaelewa spiritual. Kanisa si kwenda tu kanisa. Kanisa unaweza enda kanisa, my friend, unaweza enda mpaka uzeeke. Lakini madhabahu haifanani na itoshani nguvu. Sema amen. Unapoona nikisema tufanye ibada hii, tufanye ibada ya kichawi, mimi najua kile nafanya. I know.
Sasa pastor, ndio nikwambie kama nimeshaisha hivyo na hiyo gari, sasa mahali niliishia ni wakati rafiki alinipeleka mahali ati tufuatilie ndio hii mali irudi. Nikwambie nimeng'ang'ana huko, nikang'ang'ana huko na sikuwahi ona hiyo gari. Saa hii sasa vile niko hivi, niko tu hivi, watoto wangu ndio nawaomba na ni watoto wadogo hawajasimama vizuri. Kijana mkubwa ndio nawaomba.
Ndio unawaomba at least chakula na umewalea na utajiri.
Na alafu huyu kijana mdogo ako university amesoma mwaka mmoja. Sasa hii mwaka ingine naona ni kama hataenda chuo, ameanza kuona dalili. Mama analia kila saa, ananiomba 100, mtoto vile wako nje hii holiday.
Hata pressure inapanda.
Nakuambia pastor, mimi vile niko hivi nimekuja tu Kama njia itafunguka ndio huyu mtoto asikose kuenda shule. Na hii madeni, madeni mpaka silali usingizi, nimekonda mimi, hata nilikuwa mnono sana. Niligonjekanga last year nikafanyiwa operation, lakini nilikuwa tu vizuri.
Mungu atakusaidia mama. Na
Jinsi vile naongea hivi Pastor, sina hata vile umesema hapa mtu wa 500 nimeaibika, na mimi ni mtu nilikuwa na pesa. Hata siwezi leta kwa madhabahu hata 1000, na mimi ni mtu nilikuwa na pesa, hata ukiniitisha nakupea.
wakati ulikuwa na pesa ulikuwa unaenda kanisa?
Nilikuanga naenda kanisa.
Usitaje kanisa, lakini ulikuwa unaenda kanisa.
Nilikuwa naenda tu mara moja moja.
Ulikuwa unatoa fungu la 10?
Hata pastor sikuwahi toa.
Hapana. Yes. Sasa mimi nataka hivi, nataka nikuregeshee nyota yako. Sawa?
Asante.
Nitakuregesha, sitakuregesha mahali ulikuwa. Maana nikikuregesha mahali ulikuwa, wachawi, madevil worshiper na shetani watafurahi, wataona ni kama tunatoshana na tuwezi toshana.
Kabisa. Yes.
Nitakupeleka mara 5 ya mahali ulikuwa.
Asante.
Sawa sawa?
Amen.
Nikikuregesha mara 5 mahali ulikuwa, mkumbuke Mungu.
Asante. Asante Pastor.
Nikikuregesha, kumbuka Mungu.
Nitakumbuka kabisa.
Utaanza polepole. Ile kidogo utaona 200,000, heshimu Mungu.
Kabisa.
Tolea Mungu fungu la 10, abudu Mungu.
Asante.
Kaa kwa hii madhabahu tu kwa miezi 2, utaona umefufuka.
Amen.
Ukiona umefufuka, uanze kupata mali, uone hii madhabahu si ya maana, ukienda nitashukuru.
Nitaanguka tena.
Lakini siku moja tutakutana uniambie ni wewe uliniregeshea maisha yangu.
Amen.
Ukiona unaweza inuka na ukae na mimi hapa tumtumikie Bwana, tuende crusade, tuhubiri kwa TV, utakaa.
Asante.
Unajua watu wengi wanakujanga kanisani, mimi nimewaona hata hapa. Mtu anakuja kama ana kitu, mtu anakuja na gari 2, mtu anakuja na gari 1. Saa ile ametajirika, amepata gari zingine, amejenga manyumba, amefanya. Sasa anakaa anaona
Anasahau.
sifai hapa. Hiyo ni inakuanga shetani. Ukiuliza ule kijana alituambia aje, wanakuja wanaangalia, wanakuchomoa ndio wakumalizie kule mapema. Mama, nitakuombea. Ni mara yako ya kwanza kuja hapa?
Asante. Kabisa.
Mara ya kwanza eh?
Sijawahi enda mahali popote penye nilipelekwa, si hata ikuwa kanisa.
Nilikuwa kwa mganga.
Haikuwa kanisa, mtu mwingine wa nchi ya nje, si ya hapa Kenya. Nikajaribu huko, pesa yangu ikaishia huko, sikuwahi saidika.
Haikuwa kanisa.
Haikuwa kanisa.
Ilikuwa mganga ama mama Moroki.
Mtu muombaji.
Wale wa kupotea kwa karumu.
Ati wanaomba yeye.
Mwana mwingine alituambia hapa, anakaa chini, mtu anapotea, pia anasikia miungu inaongea juu.
Sasa nilikuwa mimi nilikuwa tu na, nikienda naenda na pesa nampatia, ananiambia hii itakuja tu. Sasa hiyo nikifanya kesi ya gari, nilizunguka hii Nairobi, hakuna ofisi sikupita. Mpaka roya mwingine ndiye alikuja kuniambia, msichana we ni mdogo, mali inakuchanga kwa mkono, si wachana na hii gari kuliko imekukura hivi, na hata ukifuatilia hautalipwa. Hao watu wanachuana, ama maroya wa insurance na hao wengine wanachuana, ama utauliwa ndio usiwapee aibu.
Yeah.
Juu hii kitu ikienda kwa serikali inaonekana wasi walikuharamia. Juu hiyo gari ilikuwa comprehensive na ilikuwa wanilipe. Sasa hivyo ndio ikaenda hivyo. Nikaanza vizuri, nikatoka kwa nyumba kubwa, nilikuwa na biashara kubwa, nikarudi kwako karumu Kenya nilikuwa nimenunua kangu. Hapo ndio nimejikunja nikisomeza watoto, nikainua juu, nikaeka juu ya mabati, nikajikunja huko, nimesomeza watoto mpaka mahali imefika saa hii. Sasa ndio tena imekuwa moto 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 kabisa. Sasa nikasema siwezi rudi kwa ule mtu tena. Kaelezea mama mwingine akaniambia kuja tuende kanisa huko ukatuliza akili yako kidogo usikie unaweza saidika.
Nani amemleta? Ule, huyo ndio bottom up.
Ule ndiye alinileta hapa.
Mama ule wa bottom up, yeye amesaidika hapa sana. Okay. Mama, utakuwa sawa.
Asante.
Utakuwa sawa. Kile utafanya ni kwamba hata ukikosa kesho maombi, usikose Friday kesha.
Asante sana. Takuja.
Kuja Friday kesha. Nitakupa tu siku 3. Leo, Friday na Sunday. Next week utaona milango.
Asante.
Na hiyo gari watakuitia.
Amen. Asante.
Watakaa chini wataona. Unajua mimi najua jinsi ya kuchokora. Uliacha kitu iko hapa. Mimi naanzia kule, napita hivi, napita hivi, napita hivi, nakuja hapa. Kwa hivyo hakuna kitu utapoteza. Kile naweza nikakwambia, just believe God.
Yes.
Sawa? Kuna watu wengi uliwasaidia wakati wa nguvu zako.
Sawa sawa.
Nitatuma watu wakukumbuke na utaanza kuinuka tena.
Tuwasaidia. Asante. Asante. Asante Pastor.
Sawa? Kwa hivyo wewe relax.
Nitashukuru sana.
Mimi naitwa Jeremiah.
Haya, asante.
Wewe relax. Utashuhudia hapa ukisema umesimamisha gari pale nje, umekuja ibada. Mimi nilikuwa sina kitu.
Haya, asante.
Mimi nilikuwa sina kitu, nilianza without anything. Kwetu nyumbani ni mimi nimesoma soma, nikafanya kazi, nikaendelea. Nilikuwa mtu hana chochote, lakini Bwana akanionekania. Leo hii naombea watu, nikiombea hata huyu aokoke, furaha yangu ni watu wakiokoka.
Amen. Amen.
Lakini upande pia wa utajiri, ukitaja matajiri wa Nairobi ukose kunitaja, ukitaja watu wanakaa estate nzuri, watu wanakaa nyumba smart, ukose kunitaja, utakuwa umenionea. Sema amen.
Amen.
Nilianza kukaa Dandora, nikakaa Kangundo Road, nikatoka Kangundo Road, nikaenda wanaitwa nini kule? Greenspan, nikatoka Greenspan, nikaenda Lavington hapa kidogo, kutoka Lavington nikaenda Karen. Si unaona nimejaribu?
Amen.
Sasa nataka huyu Yesu amenisaidia ujaribu na wewe ujaribu.
Jaribu.
Sema amen.
Amen.
Mahali mimi nakaa hakuna matatu inakujanga. Wale wanakujanga na matatu wanasemanga kutoka kwa matatu kule kuja pikipiki ni 300. Na hakuna matatu inaingianga huko. Lakini angalia, niliomba chakula na nimewahi chukua chakula kwa pipa. Wacha wewe unajifanya hapo wewe maskini. Wewe si maskini. Nyinyi ni kujiachilia tu, mmejiachilia. Mimi nilirokota chakula kwa pipa kama sina cha kukula. Nimefungiwa nje ya mtu kwa kanyumba. Na yule ananifungia hiyo nyumba amepewa bure, si yake. Amepewa na railway. Kaniambia nilale nje, nikakaa nje. Hapo ndio nimelala kwa baridi. Lakini leo niko na marumu. Niko na room hata ila rangi watu. Atukuzwe Bwana. Sema amen. So nakutia moyo kwamba usione kama huwezi faulu, unaweza faulu.
Amen.
Mradi muamini Yesu na uwe honest. Na kitu kingine, usionee mtu hii dunia. Hata uone mtu ni tajiri aje. Ukiona mtu ni tajiri mpende. Ukiona mtu ni ako na pesa kuliko wewe mpende.